Jina langu naitwa Agnes Alex Mutalemwa, ni mkazi wa Dar es Salaam hapa Tabata Chang'ombe. Mimi bwana, katika hii hali ya kupelekwa mjini shule hii, kilichokuja kunitokea, nakumbuka siku moja nilikuwa katika masuala ya mikopo mikopo hivyo, wanawake tunataka tuingie kwenye mikopo, nikachukua mkopo wa benki fulani hivi. Sasa baada ya kupewa zile hela nikasema nipitie Kariakoo kwenda kununua kitu chochote. Akatokea teja pale pembeni yangu. Alipotokea yule teja, nilikuwa nataka ninunue simu. Yule teja akasema mimi na simu ya design hiyo hiyo, nilikuwa nataka kuwa na simu kama rafiki yangu, my best friend, nilikuwa na simu kama hiyo. Nikasema nataka kuna simu kama hiyo hiyo. Sasa pembeni yangu akatokea mkaka mmoja hivi akasema hii inauzwa shilingi 40,000. Nilivyoiona tu nikasema si ndio hii yenyewe, ngoja tu nichukue hapa hapa. Basi sasa sijui nini kiliingia kwenye akili yangu, sijui kwamba lina affect akili, nikajikuta natoa hela kiwepesi, tena nipandisha pikipiki haraka haraka. Baadaye nimepanda ile pikipiki kufika mpaka maeneo ya kule panaitwa Ilala Boma, kuja kufungua ile mfuko wa simu nakutana na sabuni moja kubwa hivi. Sabuni imetoa na msumari. Hela yangu iliniuma sana, 40,000 yangu. Basi ikaondoka kwa jinsi hivyo, na nifika nyumbani mama yangu kaniambia ogea basi paka ishe hiyo hapo. Sasa natamani ni mwisho na mimi nitapeli akili mimi. Niliogopa kwa sababu nitoka hapo nikawa naogopa hata kwenda Kariakoo. Yaani ndio nachokumbuka sana, kiliniumizaga sana siku hiyo. Alafu nilioja ni mjinga, nilijiona mjinga sana sana kwa wakati huo. Ah, nilipofika nyumbani familia hivyo nipokea, wanachukua ile sabuni, nikitaka kwenda kuoga tu wakawa wanaitumia sabuni yako hiyo hapo. Hivyo. Lakini nilisamehe ila yule teja kwa kweli nimemsamehe, ila aliniuma na kutumia popote.